The wicked shall perish. Wote waovu wataisha na Mungu atasalia kuwa Mungu. Mara nyingi sana tunajaribu kuwa wema. Mara nyingi sana tunajaribu kutenda mema. Mara nyingi sana tunajinyenyekesha hata chini ya dignity zile Mungu ametupea tukitafuta amani. Lakini amani hautaipata kama hautaipata kwa Mwenyezi Mungu, kama hautaipata kwa Jehova Mungu aliyeziumba mbingu na dunia. Nataka nigawane neno nawe linasema, usiogope ufalme wala utawala wowote, usiogope nguvu wala mamlaka yoyote, ila tu uogope Mungu wa Israeli aliye na uweza wa kuharibu na kuangamiza uhai wako, na angamize hata mwili wako, angamize mwili wako na angamize hata uhai wako milele, akutatize na akupitishie katika mengi magumu. Wengi tunaogopa wale watu wauao mwili, hatuogopi yale mambo yatatupata wakati ule tutakapojipata mbinguni. Si ajabu kwamba kuna wakati ama kuna watu waliokoka wakati wa mwisho, wakati wanasikia kwamba wamefika mwisho, wakati mwili wake hauwezi ukafanya kazi tena, wakati amesikia mwili wake unaenda kuangamia, anaokoka the last minute. Wenye hawataenda katika ufalme wa Mungu, because we serve a righteous and a just God. And the Bible also says, ili uovu wa mtu usahaulike, mema yake yatahesabiwa aliyoyatenda mbele zake Mungu. Unajua tumezoea Mungu sana, unaishi katika mambo yako, unafanya usherati wako, unafanya wizi na unyang'anyi, lakini wakati kimeumana ndiposa sasa unaenda pale ukiwa katika kitanda cha hospitali unatumana pasta atafutwe. Kuna uwezekano ule wokovu wa kitandani cha hospitali hautakusaidia, manake matendo yatahesabiwa. Is according to the book of Ezekiel chapter number 18, the Bible says from verse number 21, inasema mtu muovu akigaili achane na uovu wake na ache mambo yote mabaya aliyoyatenda na aanze kutenda mambo yaliyo mema, kwa sababu ya mema aliyoyatenda hakuna uovu hata moja aliyoutenda utakumbukwa juu yake. Kama wewe haujaokoka, okoka mapema ni mapema, manake utahesabiwa mabaya uliyoyatenda na utahesabiwa mema uliyoyatenda. Ukiokoka the last minute, wakati hautaamka kwa kitanda cha hospitali, wokovu wako ni badia, manake wokovu usio na matendo, the Bible says umekufa.